Wallahi billahi na hapa, ukiacha wale wachezaji wa zamani wa Simba simjui hata mchezaji wao mmoja mpya, wallahi billahi. Ndio maana sitaki niingia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nimepata muda wa kuiangalia, kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi, kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu, sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi nawajua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo, namjua yule Shabalala, namjua Ali Salim, najua kina Kapombe, nawajua na wale waliokuwepo msimu uliopita. Muzamil najua uwezo wake, lakini ukiniuliza wachezaji wao wapya sio naitwa Manyongwe sio na siwajui. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Hajaona hata highlights tu za Dibra.
Dibra, yani sio highlights, jina hilo unanitajia wewe. Kwa nini niseme kwamba namjua? Hilo jina wewe kunitajia hiyo highlight naionea wapi mimi ndugu yangu? Wewe nadhani mimi ninao muda wa kukaa na kupekua highlights za wachezaji wa timu ya Simba?
Labda umepita pita tu ukakutana na goli la
Hapana, hapana, hapana. Si unajua mimi nilivyo, mimi kwanza mechi ya Simba ninayoiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga napata hamu ya kuangalia, lakini hizi mechi nyingine huwa sitoi hiyo nafasi kwa sababu tunahangaika na maisha brother. Siwezi kukaa kila wakati naangalia mpira tu alafu timu naangalia ni Simba. Sasa hapana, hapana. Mimi ni waombe watu wa wachezaji wetu muhimu, pamoja na ubora wetu, tusiende na overconfidence tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yaani katika mpira hilo kitu na, lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutengeneza overconfidence. Twendeni tukawaheshimu ndani ya dakika 90, tukacheze kwa discipline, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu. Inawezekana sisi bora kuliko wao hivi sasa, lakini ni timu kubwa kama sisi. Kwa lazima tutengeneze discipline ya ndani ya uwanja, na naamini wachezaji wetu watafanya hivyo, na insha Allah kocha lazima atakuja na plan ambayo itawapa heshima bila kuwaogopa wapinzani wetu.